Yes, there's a confirmation. There were demons who are speaking inside you. It's a confirmation you are now delivered. When the Son sets you free, you be free indeed. So you are free indeed.
Uhuru.
Maybe just to make you understand you are delivered.
Ili kufanya tu uelewe.
Just to make you understand you are delivered.
Ili kukufanya uelewe kombozi.
Let me just ask one question. In your family, people get married, they wed, but
Alafu wanatoka kwa ndoa.
then they come from marriage.
Yes.
Why?
Sijui.
No, no. She doesn't know.
Hajui kwa nini natoka kwa ndoa.
Why? Because there are covenants which were made. Even there's a party. You people went for a party.
Kuna sherehe ambayo mlienda.
Ilikuwa ya matanga.
Kwa matanga.
Mkachangisha pesa.
Tulikuwa tu hapo. Katoa tu pesa hapo, sasa hatujui vile ilienda.
Hamjui vile ilienda. Sasa hiyo ndio ng'ombe ilichinjwa kuwamaliza. That's the same sacrifice that's the same money was used to buy sacrifice to destroy your destinies. And that's why, just as the preacher,
Kama vile mhubiri
our pastor Dorothy and our spiritual mother has said, please be careful how you changa,
mchungaji wetu, tahadhari jinsi unavyopeana pesa zako ama unachanga pesa zako.
so that the devil does not take advantage of you.
Shetani asichukue nafasi kama hiyo kukuangamiza.
But today you are delivered.
Lakini leo umekombolewa.
So they took all your, walisema suruali, eh? Eh? So they took all your inner parts and they put in a pot. They bound them.
Wakafunga.
That's why they cast you. You can't. They made sacrifices of bulls and animals. That's why you are having that problem. So that's why today we are saying dedicate your marriage. We have a nuclear family. We dedicate as your family, like PeterManyuru family. Then there's extended family.
Alafu kuna ile jamii kubwa.
When you are dedicating your family, differentiate which one, because each family has different covenants.
Tofautisha ni gani, maana kila ina maagano tofauti.
Extended family has a different covenant
Jamii kubwa ina maagano tofauti.
because there's a father and there's a mother
Maana pale kuna baba na kuna mama na kuna wale mababu na wanyanya.
and their grandfathers. But your family, you the husband and the wife,
Lakini familia yako kuna wewe mume, wewe ni mume na kuna mke.
you also suffer different problems.
Na pia nyinyi mnateseka changamoto fulani.
Because your husband has come with his altars, also with your altars. So here there are two forces fighting.
Kwa kuna nguvu mbili zinapigana, mume wako amekuja na madhabahu yake na wewe umekuja na ya kwenu.
That's why you need to dedicate your nuclear family separately, making a new covenant.
Unafanya maagano mapya, unaitia wakfu kivyake na ingine kivyake.
And also dedicate your extended family differently because it is also affecting you as an individual.
Pia unatia wakfu jamii yako ile kubwa, maana pia inakuwa inakuathiri katika njia fulani tofauti.
You as a husband, dedicate your family and also your extended family.
Tia wakfu familia yako na pia pamoja na ile jamii yako kubwa.
When they suffer setbacks, it also affect you.
Unapoteseka changamoto fulani bado zinakukumba pia wewe.
When you do that dedication, God disconnects you from those altars,
Unapotia wakfu hivyo, Mungu anakutenganisha na hayo madhabahu
from those covenants working against you in your family,
kutokana na maagano ambayo yanafanya kinyume ya maisha yako.
so that your family is a blessed family.
Ili familia yako inakuwa ni ile ya kubarikiwa.
That's why
Ndio maana
Joshua said, me and my family, me and my household.
Yoshua akasema mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu.
Joshua chapter 24, verse 15.
Yes.
But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your forefathers served beyond the river, or the gods of the Amorites, in whose land you are living.
Yes. Yes. Yes.
But as for me and my house, we will serve the Lord.
As for me, in my house, we will serve the Lord. As for me and my wife, as for me and my husband and my children, we shall serve the Lord.
Mimi na mke wangu.
So you can decide to serve the gods of your forefathers.
Unaweza amua kuabudu miungu ya babu yako.
They were serving before they crossed the Jordan.
Walikuwa wanaabudu kabla hawajavuka Jordani.
So that's extended family.
Ile ndiyo ile jamii ambayo ni kubwa
That's why you need to protect your family and dedicate your own family
ya familia yako na ile pia ya jamii yako kubwa,
for the glory of God in Jesus' name.
kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Now God has set you free.
You just need to dedicate your family.
Umewekwa huru.
Everything has been restored already. When the Son sets you free, you'll be free indeed.
Amen.
In fact, we'll come and testify after this service in Jesus' name.
Amen.
Can I hear you shout a big amen to Jesus?
Amen.
Even you, by this deliverance, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Prophesy.
As you're believing God for family deliverance, family success, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Prophesy.
You already have it in Jesus' name.
Amen.
You will go far in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So you can tell God, thank you for your deliverance. Ambia Mungu asante kwa kunifungua.
Kwa siku ya leo hata nimeacha hapo mbele yangu. Yaani ni miujiza. Hata nilikuwa naomba kweli pastor anaweza nifikia yako siku gani? Kuanzia tao ni miaka. Lakini kweli ni siku ya miujiza.
Amen.
Naambia tu washirika wote wenye wako hapa. Pia wewe siku yako itafika. Na utafunguliwa milango na visirani zote zitaenda.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nasema asante.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
JTM, endelea kutumikia Mungu.
More fire.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Your time has come
Amen.
Wakati wako umekuja.
for blessing in Jesus' name. Is my sister?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Do you know you are being delivered? Do you know how you are talking here?
No.
Okay.
Yes.
Now, by that prophecy, prophecy itself carries power.
Yes.
You are already delivered.
Amen.
You are free.
Amen.
Even the church is free by your prophetic deliverance in Jesus' name.
Amen. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So in your family, your brothers are working, but they can't help any other person.
Apostle, hakuna.
Even they are police officers.
Yes.
But nothing is working.
Nothing.
Why? It's because of those family altars.
Sababu ya madhabahu ya familia
Family covenants, they bound your entire family.
ulifunga familia yako hiyo.
If you call one, please help me, man, they can't help you, man.
Apostle, hata labda anaweza kuwa ananiambia labda nilikuwa nataka wewe mwenyewe nikupigie unitumie.
Nasaidia na pesa.
Yaani unauliza mtu pesa, but yeye anasema hata mimi ndio nilikuwa nataka nikuulize. Na yeye ni anafanya kazi
He's working.
na hana chochote, sio kupenda kwake.
He doesn't have anything. It's not his wish.
It is demonic manipulation.
Sababu ya mateso.
That is why JTM is here.
Ndio maana JTM iko hapa.
The God of Apostle PeterManyuru is here.
Mungu wa Mtume PeterManyuru yuko hapa.
Jesus Christ of Nazareth is the same yesterday, today, and forevermore.
Yesu Kristo Nazareti yule jana, leo na milele.
So after this service, just
Yes.
Baada ya
dedicate your family so that your brothers can succeed, and also dedicate your family, yours and your husband.
Yeah. Yeah. Amen.
Okay?
Yeah.
So you do dedication, you separate dedications so that all the families may be blessed.
Yes.
So that you may go far. So that these accidents coming from your husband's side, it may have a new covenant because of your family. So that your family can be blessed forever in Jesus' name.
Amen.
Because your husband is suffering setbacks of accidents, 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 accidents,
Ni kweli una
ajali.
accidents. Why?
Apostle alikuwa anatoa tithe kila Sunday.
Yes.
Anafanya kama 5 days anagawanisha hiyo pesa. Akitoa hiyo asubuhi by saa 8 amegonga gari, Sunday agonge Tuesday na Friday.
Sasa, unaona after this in prophetic deliverance.
Yes.
Baada ya leo, hatawahi ona accident tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Now going to see accident again in Jesus' name after this house.
Even you, that means fortune you are seeing today, you'll never see it again in Jesus' name.
Yes. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Now you are free, you are delivered.
Amen. Yes.
God has already blessed you.
Amen.
Just dedicate your family and God will bless you forever in Jesus' name.
Amen.
Make a new covenant, because there are people sacrificed to make covenants. That's why we say, for you to defeat the enemy, you have to be a fighter.
Watu
When they sacrifice, you sacrifice. When they go to the altar, you also go to the altar. Fire
for fire.
Fire.
for fire. Since the days of John the Baptist until now, the kingdom suffered violent, and the violent take it
Yes. Yes.
By wajasiri wananyakua kwa nguvu tangu enzi by force.
by force. Take it by. Even Abraham, to become Abraham, we know today, is because of giving.
Sababu ya kutoa ndio maana Abrahamu ni yule wa siku ya leo.
The more you give,
The more you receive.
The more I receive.
the more you receive. Amen. So tell God thank you for the prophecy and deliverance.
Asante Mungu. Asante Mungu kwa ile prophecy umenifanyia leo. Mungu, nitakutumikia na familia yangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu na makofi. Amen.
Now, let's go to Acts chapter 1. Today is a day for empowerment for dominion. Empowerment for
For dominion.
Dominion.
Empowerment for dominating.
Yani kutiwa nguvu kwa sababu ya utawala.
Empowerment for dominating.
Yaani watu wanatiwa nguvu ili wakaweze kutawala.
Eh? Today,
Leo
God who brought you here, He wants you to carry an anointing,
Mungu alikuleta hapa anataka ubebe upako,
power and fire,
nguvu na moto,
that you may dominate wherever you go in Jesus' name.
wa utatawala popote utapoenda kwa jina la Yesu.
Let's go to Acts chapter 1, verse 7 and verse 8.
He said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority."
Hey, now, maybe to make them understand better, go to verse 6.
So when they met together, they asked him,
So they asked Jesus, when the apostles met together, because Jesus had already died, and he was, for the 40 days and 40 nights, he was walking with them after resurrection.
Yes.
So then the apostles wanted to know,
"Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?"
are you going to give us? Are you going to restore the rulership of Israel to us?
Yes.
Because what the Old Testament was saying, that when the Messiah comes, he will restore rulership,
Wakati Kristo anakuja atafanya uregesho katika utawala, yani ule ufalme, ule utawala,
kingship, rulership, dominion back to Israel.
yani ule utawala utarudi kwa Israeli.
So that's what they were asking, because Peter knew that now I'm going to be the ruler now.
Petro anajua kwamba sasa mimi ndio nitakuwa mtawala.
And then he was looking at Bartholomew. Bartholomew will be the finance minister.
Akasema kwamba huyu atakuwa yule waziri wa fedha.
And he was looking at Matthew. He was saying, this man will become the minister for health, because he was a doctor.
Akamwangalia Mathayo atakuwa waziri wa afya. Sasa Mathayo ndio atakuwa huyo waziri wa afya.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
But Jesus answered and said,
It is not for you to know the times or dates.
don't worry about the time and the date.
Yes, that the Father has set by his own authority.
Because the Father has set by his own authority the time and the hour
Yes. Yes.
Baba ametenga muda na
when rulership, when dominion power, when dominion fire will come upon you in Jesus' name.
Yes. Amen.
wakati nguvu zitakuja juu yako kwa jina la Yesu.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
So don't worry.
Usijali, vitu vitabadilika,
Things will change. Things will happen when the power comes upon you.
vitu vitatendeka wakati nguvu itashuka juu yenu.
And you'll be my witnesses from beginning from Jerusalem to Judea to Samaria and to the end of the world.
Mtakuwa mashahidi wangu toka Jerusalem, Judea, Samaria mpaka mwisho wa dunia yote.
In other words, today, God is going to give you power to dominate beginning from Nairobi to Dubai to Shanghai, China.
Katika njia nyingine, leo Mungu atakupa nguvu ya kutawala kutoka Nairobi mpaka Dubai, uende mpaka kule Uchina.
I don't know where you want to go.
Sio unataka kwenda wapi wewe?
I prophesy, wherever you are mentioning, an anointing is coming upon you.
Nakutabiria popote umetaja upako unashuka juu yako.
It doesn't matter your position now, but today, you're going to dominate in Jesus' name.
Haijalishi cheo chako sasa, lakini leo na kutawala kwa jina la Yesu.
You're going to dominate in Jesus' name.
Amen.
Dominate in Jesus' name.
Amen.
To dominate is to rule.
Kutawala ni ile katika ile ya kuongoza.
You will rule businesses, rule villages, counties, Nations.
Utaongoza biashara, utatawala vijiji, Hata zile kaunti utatawala. Taifa zote utatawala.
Positions.
Vyote utatawala.
Are you ready?
Uko tayari?
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Now, I just want to give you just one point. Prepare your anointing oil.
Tayarisha mafuta yako.
I'm going to anoint you.
Naenda kukupaka mafuta.
Prepare your anointing well.
Tayarisha mafuta yako.
Tayarisha mafuta. Maybe nataka mama mmoja.
I want one lady.
Ushers.
Mashimans.
Akona begi ya, unajua mama wanakuanga na begi, wazee wananga begi.
You know, women carry handbags. Women have handbags, so I want one lady.
Begi. Nataka mama tende 2.
I want a woman from tent 2.
Nataka begi, leta hiyo tukuonyeshe.
I want a woman from tent 2. Bring her, let me show you.
Nataka begi kama hii.
I want a handbag like this. A handbag like this.
Ni yako?
Is it yours?
Nataka begi kama hii.
I want a handbag like this.
Sio tu begi, yani begi mzuri.
A handbag, you know, a good handbag.
From kule kutoka, yani begi kama hii.
A handbag.
Akuje nayo.
Let that lady come with that handbag.
Tendi tu.
From tent 2.
Tendi tu. Mama yote tu.
Any woman.
Tendi tu.
Toka kwenye hema la pili.
Kuja tu, simama tu.
Just stand here.
Simama tu. Sema amen.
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 Sema Ororo.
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 Mimi naitwa Ororo Master.
The only one.
Name is Ororo Master.
Naitwa.
My name
I'm known as the Ororo Master.
julikana kama Ororo Master.
God has put inside me a storehouse of power and authority.
Mungu amenipatia nguvu na mamlaka ndani yangu.
I want to empower you today.
Nataka nikutie nguvu leo.
Empowerment is very important.
Nguvu ni kitu cha muhimu sana.
In Matthew chapter 10 verse 1,
He called his 12 disciples to him.
He called 12 followers to him
Yes. And gave them the authority.
Wale 10
and gave them authority. Authority means power.
Yes.
There's no authority without power.
Kuna mamlaka bila nguvu.
Authority without power, it is zero. It's no authority.
Mamlaka bila nguvu inakuwa ni sufuri. Hamna hapo mamlaka.
Empowerment is to be given authority to do something.
Kutiwa nguvu kupatia mamlaka ya kufanya kitu.
To do something.
Yaani mamlaka ufanye kitu.
To drive out evil spirits.
Power. To do what? To drive out evil.
And to heal every disease and sickness.
To heal every disease and sickness.
And sickness.
Are you getting it? To heal every disease and sickness.
Kuponya kila magonjwa na maradhi.
Are you getting it?
Yes.
Yes, je, unaipata?
To heal every disease and So the power you are being given today, this is empowerment for dominion.
And sickness. Nguvu unayopewa leo, Ni nguvu.
You cannot dominate when demons are dominating you.
Huwezi tawala wakati mapepo yanakutawala.
You cannot rule if enemies are ruling you.
Huwezi tawala wakati maadui wanakutawala.
Today we are turning the tables upside down.
Leo meza tunazigeuza juu chini.
Today God is turning tables upside down.
Amen. Leo meza zinageuzwa juu chini.
If you are being ruled today, you will begin to rule them in Jesus' name.
Kama unatawaliwa leo, utaanza kuwatawala kwa jina la Yesu.
In your village, you will rule.
Katika kijiji utatawala.
In your business, you will rule.
Katika biashara utatawala.
In your office, you will rule.
Katika ofisi utatawala.
In your house, you will rule.
Hata nyumbani utatawala.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
You know, God is going to give you power.
Mungu anaenda kupatia nguvu.
Hebu lete chupa moja hapa mafuta. Wapi mafuta? Niletee hapa mafuta.
Bring for me oil. Where is this oil? Where is oil?
Can somebody say amen?
Amen.
Somebody say Ororo.
Ororo.
I want to anoint you. David was anointed.
Daudi akapakwa mafuta.
So prepare your anointing oil. I'm going to anoint you now.
Tayarisha mafuta yako, naenda kukupaka mafuta.
Today. Today.
Leo.
For dominion.
Kwa upako. Na utawala.
I'm going to rule you, to give you anointing to rule for dominion.
Ule upako wa kufanya wewe kuwa mtawala.
For dominion.
Ya Kukufanya wewe
I want you to go dominating, dominating.
Wewe ndio ukitawala kila mahali.
Now, look here. Look here, look here.
Angalia hapo.
There's a lady who gave a testimony here.
Kuna dada toa ushuhuda hapa.
She just took the handkerchief.
Alichukua kitambaa tu.
Then she said, he said, that Chinese man who used to send me goods and I sell them in containers and there's no communication.
Akasema,
Now, as I do this handkerchief like this, I am opening his mind. He began to look for me. And she came here and testified. Now again, containers are coming all the way from China to Nairobi because of the handkerchief. Even you today, I prophesy that which was taken away, as you rotate like this, your heavens, your blessings are open.
Amen.
Open.
Amen.
Finances open.
Amen.
Career open.
Amen.
Jobs open.
Amen.
Promotion open. Marriage open.
Amen.
Can I hear somebody shout yes? Say Ororo.
Ororo.
Just take your seat.
Kae tu kwenye viti vyetu.
You know, I want, after you leave this service, even when you are walking like this, demons are running away.
Unapokuwa unatembea tu hivi, mapepo yanamenya mbio.
Witches are running away.
Wachawi wanakimbia.
Sorcerers are running away.
Washirikina wanakimbia.
Where you are passing, no demon will appear here.
Unapopita, mapepo
When you enter your business, all monitoring spirits, all devils, they run away forever in Jesus' name.
Yes. Amen. Mapepo yote yanakimbia kwa jina la Yesu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Now, this is what you need to do. One, believe in the power of the Holy Spirit.
Amini katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
Point number one, believe.
Ile nakala ya kwanza, amini.
All things are possible for him who believes.
Yote vinawezekana kwa wote wanaamini.
Leave those who say there's no power.
Achana wale wanasema hakuna nguvu.
I want to tell you, to prophesy to you, the God of Apostle Peter Manyuru, Jesus Christ of Nazareth, yeah, wherever he appears in your life, you become loaded with the power in Jesus' name.
Nataka nikwambie, kutabiria, Mungu wa Mtume Peter Manyuru, Yesu Kristo wa Nazareti, hey, anatokea, Amen. Utashuka kama umejaa na nguvu kwa jina la Yesu.
In Second Chronicles chapter 20, verse 20, part B of it says,
Kama
Yes, part B. Have faith in the Lord your God.
have, kitu ya kwanza.
Have faith.
You first believe God is power.
Yes.
ni nguvu ya Mungu.
God is fire.
Mungu ni moto.
The Bible says
Then have faith.
Biblia inasema
that the power will come upon you, power of the Holy Spirit will come upon you.
nguvu ya Roho Mtakatifu.
You will be my witnesses, beginning from Jerusalem.
Yes.
Yerusalemu,
The Holy Spirit will come upon you.
Yes.
Roho Mtakatifu atashuka juu yako.
You will be my witness, beginning from Jerusalem.
Utakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu.
This power, you cannot see it by your naked eyes.
Nguvu hii huwezi ona na macho yako ya kawaida.
It will just come upon you. You just need to believe it.
Utashuka tu, utaamini wewe, amini.
Point number two, if you believe it. Point number two, have faith in the God who gives power.
Ya pili, Bwana
Read for us.
Have faith in the Lord your God and
Have faith in the Lord.
my God.
I say, who's God?
The Lord my God.
That means everybody has his own God.
maisha kila mtu ana Mungu wake.
Although Jesus is the same, but beliefs are different. That's why he says that have faith in your God.
And you will be upheld.
And your God, not wacha Mungu wa jirani.
The Lord my God.
Forget
Wacha Mungu wa Asha huyo.
about the God of your
The Lord my God.
Wacha Mungu wa pastor huyo.
Mm-mm.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Have faith in your God.
And I will be upheld.
And you will be lifted.
Hey.
Utainuliwa.
Upheld. Utainuliwa.
You're going to be lifted.
Upheld.
Yes.
Yes.
Have faith in your God.
Kuwa na imani katika Mungu wako.
That's why he
Ndio maana anasema
say, please, if you are serving in this altar,
kama unahudumu kwa madhabahu haya,
you are serving the God of your spiritual father, Apostle Peter Manyuru.
unahudumu Mungu wa babako wa kiroho. Mtume Peter Manyuru.
Hey, Jesus Christ of Peter Manyuru.
Hey. Yesu Kristo wa Mtume Peter Manyuru.
That's So it's, look here. There are people who say there are no miracles.
Wengine wanasema hakuna miujiza.
Their God has no miracles.
Mungu wao hawapatii miujiza.
Are you getting it?
Yes.
God said to Moses in chapter 3 of Exodus, verse 13, 14, and 15.
Yes.
Moses said, if I go to tell the Israelites,
Yes.
Tuambie wana Israeli katika Kutoka,
when in Egypt and Pharaoh, what will I tell them you are?
Yes, the God of your father. Yes.
What will I tell them God you are?
watakwambia ni nani?
Yes.
Then God said, tell them I am who?
I am. I am.
I am who?
I am who I am.
Aya.
So there are those who believe their God can heal. Others believe their God cannot heal.
Wengine wanasema
So if you believe he cannot heal, then your God is an unhealer.
Mungu wako ni yule ambaye haponyi, kama unaamini haponyi.
He is who?
He is.
He is. Yeah.
If you believe he's a God of millionaires, then you are a millionaire because your God is a millionaire.
Yes. Amen.
Ukiamini ni Mungu wa milionea, basi ni Mungu wa milionea kwako.
He is who he is.
Ni yule aliye.
You can call him Jehovah Rapha, he will heal you.
Unaweza Jehova Rafa,
Call him a mighty God, he's a great God.
unaweza muita Mungu mkuu, atakufanya mkuu.
He will make you great. You can tell, you can say, my God is a money maker.
Anasema Mungu wangu ni yule kufanya mkuu, basi atakutengenezea pesa.
He'll make for you money. I am who I am, telling them.
Mimi ni yule ambaye ndiye, waambie.
I'm the killer of and defeater of Pharaoh. He is who he is.
Ni yule aliye.
Then Moses said,
Sasa akasema
he is who he is.
ni yule jinsi alivyo.
Okay, why don't you tell me his name? Tell me, because if you just say he is who he is,
Akasema yeye jina lake.
Yes.
Yeye ni yule.
you are who you are, they may not believe.
Ni yule yule. Hawataamini.
Then God said to Moses, now tell them, I am the God of their fathers, God
Mungu akamwambia Musa, waambie mimi ni Mungu wa baba zao,
The God
of Abraham,
Mungu wa Abrahamu,
Isaac.
God of Isaac, and God of Jacob.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
As I appear to him, I have appeared to you, Moses.
Nimekutokea pia wewe na watokea wao.
Hey, hey.
Ehe. Ehe.
Hey, hey.
That is why we have the God of Apostle PeterManyuru.
Maana tuko na Mungu wa Mtume PeterManyuru.
He's in the house today.
Tuko kwa nyumba leo.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti yuko tayari
He's ready now to make miracles for you in Jesus' name.
kufanya miujiza kwa jina la Yesu.
You know, there are some people who say that, why do people say the God of my papa?
Anasema Mungu wa baba yangu.
If you don't have papa, please, you go away.
Una
There are people who have papa here on earth.
watu ambao wako na papa hapa leo. Kama wewe hauna basi
They know their Moses.
wanajua Musa wao, wanajua Abrahamu wao, wanajua Isaka wao.
They know their Abraham. They know their Isaac. If you don't have one, hey, you go and look for yours.
Kama huna, nenda ukatafute wako. Kama hauna, nenda ukatafute wako.
That's why the lady whose child died when she was in Nakuru,
Ila alituma fungu la 10 alipokuwa Nakuru yule dada,
she called Jesus, no, nothing happened.
akamwita Yesu, hamna chochote kilitokea.
She called Jesus Christ, no, nothing happened.
Akasema Yesu Kristo, hakuna chochote kilitendeka.
Called the God of Elijah, nothing.
Mungu wa Elija bado hamna chochote.
Called the God of Jeremiah, Isaiah, Ezekiel, nothing.
Akaita wale wa Yeremia, Isaya wote, hakuna chochote.
And the child is dead.
Na mtoto amekufa.
The moment she said, now because I'm going to Apostle PeterManyuru, let me call that God.
Ghafla aliposema sababu naenda kwa mtume, wacha niite Mungu huyo.
Where is the God of Apostle PeterManyuru, your master?
Mungu wa mtume PeterManyuru yuko wapi? Yule Ororomasi. Hey!
The moment she called the God of Apostle PeterManyuru, Jesus appeared.
Alipomuita Mungu wa Peter, Yesu akatokea.
The child who had died began to sneeze.
Mtoto aliyekufa akaanza kukohoa.
The child woke up.
Mtoto akaamka.
Today, the child is still alive.
Leo mtoto yuko hai.
Say, Ororo.
Ororo.
Sometimes you need to ask yourself, why do demons every day they say Apostle PeterManyuru?
Lakini unapaswa kujiuliza, kwani mapepo anasema mtume PeterManyuru kila siku?
They say Apostle is everywhere.
Anasema mtume kwa kila mahali.
It's not Apostle everywhere.
Sio mtume kila mahali.
God works by a prophet.
Mungu anafanya kazi na nabii.
Hosea chapter 12, verse 13.
Yule Hosea pale 12, 12, 13.
The Lord used a prophet to bring Israel up.
God uses a prophet to deliver Israel.
By a prophet he cared for him.
By a prophet, he cares for them. By a prophet.
Kwa nabii.
That's why in Jeremiah, no, in Second Chronicles chapter 20, verse 20, but he says that
Hiyo ndio maana akasema
Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets,
have faith in his prophet.
and you will be successful.
utakuwa mtu wa kufaulu unapokuwa na imani kwa manabii wake. Ehe.
And you will be successful.
Kwa mtu wa kunawiri.
You want to succeed.
Unataka kufaulu?
Have faith in them.
Kuwa na imani katika nabii wake.
In his prophet.
Have faith in Apostle Peter Manyuru. What he's doing, what is teaching you, what is telling you, have faith.
Yes. Kuwa na imani.
You will succeed in Jesus' name.
Utafaulu kwa jina la Yesu.
Naona inasema amini Apostle Peter Manyuru.
Manyuru, believe in the
Na utafanya nini?
utafanikiwa.
Utafaulu. Kufaulu kwako kunaambatana vile utaamini Apostle Peter Manyuru.
You're succeeding is how you're going to believe Prophet Peter Manyuru. That's going to qualify you.
You cannot change the plan of God.
Hawezi badilisha mipango ya Mungu.
By a prophet Israel was delivered.
Kwa nabii Israeli ikakombolewa.
Mungu hawezi kuja hapa anatuma Apostle Peter Manyuru.
God cannot just come here, but he sends Apostle Peter Manyuru.
You know, God cannot come here. He comes by Apostle Peter Manyuru.
Mungu anakuja kupitia mtume Peter Manyuru. Haji mwenyewe.
He went to Egypt via Moses.
Akaenda Misri kupitia Musa.
Why couldn't he go himself?
Kwa nini basi hakwenda mwenyewe?
Because he stays in heaven, doesn't need to things from the earth. He just gives you power, you go.
Anakupatia tu nguvu, nenda, hahitaji.
And that is why,
Na hiyo ndio maana
when he sent Moses, he just said, I want to give you one miracle.
alipomtuma Musa, takufanyia muujiza mmoja.
I just give you, take your stick and throw it to the ground.
Achukua fimbo lako alafu rusha tuchi.
It turned to a snake.
Ikageuka ikawa nyoka.
Moses ran away.
Musa pia akakimbia.
Then God said, don't run away.
Kama usikimbie.
Go behind. The snake is moving, eh?
Na nyoka inatembea.
A python.
Ile joka kubwa.
Then God is saying, touch the tail.
Mwambia shika ule mkia wa ile joka.
After touching the tail,
Aliposhika mkia wa hiyo chatu,
again the snake turned back to a stick.
alafu ghafla nyoka likageuka likawa fimbo.
And then God said, now Moses,
Akamwambia Musa sasa, aha, uko tayari?
are you ready? That is why this handkerchief will swallow every snake in Egypt.
Hii kitambaa itameza kila nyoka.
That anointing oil will swallow every demon,
Ule mpako meza kila mapepo
every Lucifer in Jesus' name.
kila mapepo kwa jina la Yesu.
Can I hear you, see you, hear you, hear you celebrating?
Amen. Amen.
This is grand finale.
Hii ni ile fainali kuu.
Great
Hey!
Sunday service.
Ni ibada ya Jumapili. Ehe.
Empowerment for dominion.
Ndio nguvu katika Ehe.
Makakakakaka.
Hey. Hey.
In your village you will dominate.
Jijini utatawala.
In your estate dominate.
Amen.
Yakakaka.
Amen. Utatawala kila mahali.
Have faith in your prophet.
Wana imani kwa nabii wako.
Obey what I say.
Tii kile nabii anasema.
You will eat the fruit of the land.
Utakula matunda ya nchi.
Then finally,
Na la mwisho,
point number 4, be a fighter.
kuwa ule mpiganaji.
Come on, fire.
Ni fire. If it is fire, it's fire.
Be ready.
Kwa tayari.
When there is the altar, there is an altar.
Akinua
Altar versus altar.
madhabahu dhidi ya madhabahu, akiinua madhabahu, inua madhabahu.
When they go to witches' altars, you also go to Apostle Peter Manyuru's altar.
Akienda kwa wachawi, naingia katika madhabahu ya Mtume Peter Manyuru hata wewe.
When they sacrifice, you also sacrifice.
Akitoa dhabihu, hata wewe pia unatoa dhabihu.
Sacrifice versus sacrifice.
Dhabihu dhidi ya dhabihu.
Say Ororo.
Roho.
Kama ni mbaya.
Fire.
Kama ni fire. If it is fire.
Yes.
If it is fighting.
Fighting.
It is fighting.
Amen.
Today, I'm raising a generation of Ororo.
Yes. Oh, yes.
That as I empower you today, wherever you go, in business, you will dominate.
Yes. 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 Amen.
In career, be number one.
Yes. Yes.
Everywhere.
Yes. Hey, hey. Hey, hey. Hey.
You will dominate.
Amen.
Kama ni mbaya.
Ni mbaya.
Hey. When they raise the altar, raise the altar. Eh? When they give, you also give. Kama ni mbaya.
Ni mbaya.
You know why I'm teaching you this? God said, after I empower you, okay?
Yes.
After I empower you, money shall flow like never before in Jesus' name. Those who are jobless, after this service, you will just raise up your handkerchief like this.
Yes. Yes.
Locate my job. I prophesy.
Professor.
Somebody will call you for a job.
Amen.
You are looking for money for business. Yakakakaka. As you rotate your handkerchief all round, things will begin to happen. Money will come. Careers will come. Promotion will come. Yakakaka. Marriage will come. Somebody, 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 shout yes. Shout yes. Just take your seat. You know, God said, I'm raising you as their pillar. Whenever they mention your name, they have mentioned my name. Have faith in your prophet and you will succeed. Wherever you need success, the moment you call the God of Apostle PeterManyuru, Jesus Christ of Nazareth, who liveth forever, I prophesy you receive your success in Jesus' name. This is grand finale.
Oh, yes.
Kama ni mbaya, kama ni fire, hakutakuwa na maskini hapa.
Ni mbaya. Ni fire.
There shall be no poverty here. Today, every indebtedness, poverty, joblessness, marital failure, every curse, every covenant is going to hell in Jesus' name.
Yes. Yes.
Now, just take your seat. There are two pastors I've not anointed, but they are serving. I want to anoint them now. Then I now demonstrate. Sema Ororo.
Roro.
Where's Pastor Mukulu and Pastor Mukulu and Anyir? Veronica, come here. I want to anoint them. I'm anointing them because of you.
Oh, yes.
So that when they serve you, they serve with the Ororo of the Ororo Master.
Yes. Yes.
Not just in Kenya, in Africa.
Yes.
Ororo Master across the world.
Yes.
You will go far in Jesus' name.
Amen.
Just kneel. I want to anoint you. Are you ready?
Yes.
As David was anointed, I anointed David to kill every Goliath that is fighting you in Jesus' name.
Amen.
Father, I say thank you for these dear ones. As I anoint them, let the power that is working here come upon them. The Lord use them for the glory and the honor of your holy name. Father, I anoint them in the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Receive the anointing. Receive the anointing in the name of Jesus. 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 As I am anointing them, I am anointing you in Jesus' name. This anointing will flow over your life.
In the name of Jesus. Somebody say my fire.
Oh, fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Now look here. Now look here. When God sent Moses, he gave him a stick. It turned into a snake. Okay? Okay? In chapter 6, verse 12 and 13. Okay? When Jesus was sending the 72, when he was sending Jesus, the Son of the living God, he gave them anointing oil. Verse 13 said, they drove out many demons and anointed. These are apostles, disciples of Jesus. If Jesus prepared anointing oil and gave them, why? Jesus was alive. Why? Because power is transferable. Power is transferable. And the Bible says they anointed many sick people with oil and healed them. All were healed. All. You are here, you are sick, you are going to be healed. Now look here. Wewe uko na mafuta? Iko wapi? Uko na mafuta? Na handkerchief?
Niko nayo.
Uko nayo?
Amen.
Wekelea hapo ndani. Mafuta yetu ya JTM. Uko nayo?
Kana.
Iko wapi?
Imeisha.
Ni mafuta, mafuta ni mafuta.
Iko.
Sasa hii ndio kitambaa.
Yes.
Hii ni gani? Hii ni ya Pentecostal.
Hii ni ya Pentecostal. Yes.
Sasa. Sasa ingiza hapa ndani. Ingiza hapa ndani. Sasa si ni bagi yako.
Yes baba.
Si mafuta ni yako, ulitoa hapa JTM.
Yes baba.
Sasa ambia Mungu naenda safari.
Naenda safari.
Mungu, mwizi akija achomeke na anguke chini.
Mungu, mwizi akija achomeke na angamie.
Mchawi na mashetani zao nikikutana nao wachomeke waanguke waende
Mchawi na mashetani zao nikikutana nao waanguke na waende.
na wakimbie mbio, hata kabla hujafika watoroke waende.
Na wakimbie mbio hata kama sitafika watoroke waende.
Unajua wachawi wanajuanga mapema. Wakijua mtu anakuja kwa wanajua kuna adui anakuja. Wanaonaga kiroho. Unajua sisi studio hatuonangi kiroho. Sasa dada, sio ni bagi yako. Weka mafuta ndani, weka tu ndani. Weka mafuta ndani. Sasa nataka useme niki penye nitapita.
Penye nitapita.
Unajua wachawi wanakuwa na mapepo, si ni kweli? Irisi si ni pepo. Majini si ni pepo. Roho ya nyoka si ni pepo. Sasa huyu dada huyu atapita hapa hivi, okay? Yaani akipita tu hapa hivi, mtaona tu watu wakianguka, mapepo ikianguka tu yenyewe. Yaani hata ongee, maana ashaambia Mungu tayari. Anaenda nini?
Safari.
Anaenda nini?
Safari.
Sasa ambia Mungu naenda safari.
Mungu, naenda safari.
Mapepo yote ikimbie kwa njia nikipita,
Mapepo yote akimbie kwa njia ile itakuwa imebakia.
ili itakuwa imebakia iliye kimenya mbio kwa jina la Yesu Kristo.
Ilie ikienda mbio kwa jina la Yesu Kristo.
Anza safari. Unaenda namna gani? Anapanga baki hivyo kweli? Jamii.
Kitu kama hiyo. Namna hiyo.
Sasa aenda sasa. Aenda. Ona, ona. Ona. Ona hiyo, ona, ona tu. Ona, anapita.
Yes.
Unaona, ona, ona, unaona. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Yes.
Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Yes.
Ai, rudi sasa. Rudi sasa. Rudi sasa. Unaona? Mapepo inalia tu. Unaona? Umeelewa sasa?
Yes.
Yaani penye unapita, unajua ni ile tu ujui, ujaambia Mungu kwamba hii sio mafuta. Hii ni upako wa Roho Mtakatifu. Mtu aseme amen. Hebu leta hao kwanza tuwaulize. Ni vizuri kujua nini imewaangusha. We, dada. Dada. Nini imekuangusha?
Amepita na moto.
Eh?
Amepita na moto.
Amekuja na moto. Unaona? Mapepo wewe nasema amekuja na moto. Unaona?
Moto.
Moto ilikuwa wapi?
Moto Manyuru. Ui, moto.
Unaona hiyo? Amekuja na nini? In Jesus name. Simama. Sasa dada, ati nini ndilifanyika? Yaani nini likuangusha?
Nilisikia akikaribia mahali niko.
Nilichomeka.
Unaona hiyo? Alichomeka. Mapepo ambayo ilikuwa ndani yake ilifanya nini?
Chomeka.
Ilichomeka. Sasa unaweza kwa biashara yako unazunguka. Vile tu nimebeba hii kibeti.
Yes.
Vile nazunguka hii biashara.
Yes.
Mchawi akija hapa, achomeke, anguke chini, aibike, na huyo mchawi ataanguka na ataibika na mitishamba ataanza kuongea, mimi ni mchawi.
Yes.
They will begin to cry, I am a witch, I am a sorcerer, I am a devil worshipper. Are you getting it?
Yes.
This is demonstration. This the Bible says that my preaching and my teaching were not by persuasive words, but demonstration of the spirit power.
Yes.
Unaona hiyo? Sasa inakuchomaje?
We, kwanza unasikia kutetemeka. Oh, territory yetu.
Unaona? Akipita tu anasikia kutetemeka. Umeelewa hiyo?
Yes.
Na wewe?
Nilisikia tu nimebebwa juu naishiwa na nguvu.
Ulisikia tu umebebwa umeishiwa na nguvu. Unaona hiyo? Alisikia tu amebebwa ameishiwa na nguvu. Umeelewa hiyo?
Yes.
Na wewe?
Ai, Mathare kuna waka. Ui, Mathare kuna waka. Mathare kuna waka.
Mathare kuna aka.
Kuna waka.
Mathare.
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 Yes.
Mathare. Kuna aka. Hata wewe ukiwa hapa in your village, fire is entering in Mathare.
Yeah. Hey, hey.
In your village, there shall be fire in Jesus' name.
Yes. Amen.
Kwa nini Mathare inaaka?
Manyuru.
Kwa nini Mathare inaaka?
Nimejaribu kuroga huyu.
Okay, wewe ni mchawi wa Mathare.
Kwa ploti.
Kwa ploti.
Ploti yao.
Mathare.
Mathare.
Ploti yao Mathare.
Kabisa.
Wewe ni mchawi.
Mguu naongopoa. Ploti mzima mimi ndo kusema.
Umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Unatumia nini kuroga?
Mimi. Manyuru, mimi ni mnoma.
Nasema unatumia nini kuroga?
Mimi naroga na madawa.
Na madawa.
Madawa.
Unaonaje? Yaani yeye anapita hapa. Nataka uangalie hiyo biology and science. Unajua kama kuna biology na science kama hiyo. Maana fire kwenye kitambaa, because of fire in the handkerchief, in the anointing oil, is burning in Mathare witches and sorcerers.
Yeah.
Amen.
Somebody, somebody, shout Jesus. Unaonaje hiyo?
Niko baya.
Sema ni kuba?
Niko baya.
Kubaya.
Unajua nawafundisha ndio mjenge imani. Unajua I don't want to be praying for people. Hey, these prophetic news are enough. You can kill all witches in your village and you become free.
Amen.
Hey, you just need to give instructions. Instruction. Instruction. Hey. Aya, sasa mchawi.
Yes, yes.
Mchawi. Sasa nini kuchoma?
We, unajua huyu anakaa kwa njia, mahali napita.
Eh?
Mahali napita.
Ati?
Mahali napita kwa stairs.
So nini ilikuchoma sasa?
Manyuru, acha nikwambie hizi vitu zako.
Vitu zangu.
Yaani nimeona tu kitu, yani giza.
Unaona tu giza.
Giza kabisa.
Alafu so nini ya kuchoma?
Yaani hata mi hata nachomeka, hata sielewi kunaendaje.
Enda kusimu. Enda mbio. Nakwambia watachomeka, hawataelewa nini na wachoma.
Amen.
Watachomeka.
Yes.
Hey, they will die by fire in Jesus' name.
Amen.
Aingia kusimu mbio 1 2 3 in Jesus. Simamisha. Yes, dada.
Yes.
Oh, kwa nini ilifanyika?
Kuna madamu amepita. Madamu alikuwa anapita nikaona giza.
Aliona giza.
Madam alikuwa anapita alafu naona giza.
Hapa nyuma.
Kwani uliona giza?
Hata sielewi.
Si unaona hiyo?
Amen.
Hata haelewi.
Yes.
Umeelewa sasa hiyo?
Amen.
Yaani nakwambia, yani wakati umebeba hiyo bag, kila giza iko ndani yako ama iko kando yako ama iko penye unapita. Giza inaisha na inachomeka, inaenda mbio kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Hata unaona watu tukiwaweka hapa, hiyo tu bag, hakuna pepo yenyewe itatoka tu. Nimeweka hapa, nimesimamisha, ndio maana zinaongea. Waweke tu hapa chini, zitaenda zenyewe.
Weka tu, unaona? Hakuna mtu anasipeleka kusimu. Maana hiyo bagi ni tosha kamili. Maana tulipeana, we gave instructions. Eh? The bag was given instructions. So it is doing a complete job, not halfway. Not a quarter way. Are you getting it?
Yes.
Yes.
Eh. The witches will just run away, never to be seen again. Demons will run away, never to be seen again. You don't need to again to say demons go away. That bag is enough.
Yes.
Okay?
Yes. Yes.
Okay? Sasa, kujeni wanaume. Wanaume kujeni. Wanaume.
Wale wamekula.
Sasa huyu dada yeye alisema akienda yani mwizi asimnyang'anye.
Yes. Enda hapo.
Sasa nataka dada mpatie microphone.
Yes. Yes.
Sema Bwana Yesu, mafuta na kitambaa iliyo ndani hii bagi yangu naiambia wezi wakija wachomeke na waanguke wenyewe,
Bwana Yesu, mafuta na kitambaa iliyo ndani ya hii baki yangu naiambia wezi wakija wachomeke na waanguke,
ili wajue Yesu Kristo ni jemedari
ili wajue Yesu Kristo ni jemedari na ni simba wa Yuda,
na ni simba wa Yuda, alafu waone simba
Alafu
alafu waone simba ikiwakimbiza.
ikiwakimbiza, Waone nini?
simba.
Kuja dada. Siwezi wako mbele.
Ndio wale. Ndio wale. Angalia sasa.
Kuja sasa. Sasa unaenda sokoni.
Yes.
Sasa songeni kidogo hapa. Hapo tosha.
Wezi wameogopa.
Sasa wezi wamekungojea.
Wezi ndio hao.
Si unajua Nairobi wanakanga wengi. Kama 200.
Wanakanga rada.
Sasa 200 ndio hao.
Ndio hao wakupiga ngeti.
Sasa wewe ndio wewe hujui. Sasa ushaambia Mungu. Sasa wewe tembea enda.
Enda. Ndio mikora.
Mikora shika.
Mikora.
Hadi Pastor Alex.
Mikora chini. Mikora kwisha.
Ojuma.
Hata Ojuma, hata Alex. Wote.
Ni hatari sana.
Hebu hawezi wakuje. Hao wakuje, wakuje. Kujeni. Kujeni.
Mmeona sasa nyinyi? Mmeona sasa nyinyi?
Yes.
You know what I'm showing you, you know, you people, what you are carrying, you do not know. You don't just believe your prophet. You don't believe your God. Believe your prophet, you will succeed.
Yes.
Believe your God, you will be lifted.
Yes.
Hey, believe in his power.
Yes.
He's mighty.
Yes.
Hey, decide kama ni mbaya.
Fire.
All things are possible for him.
Who believes?
Hey, Alex, bwana nini nilikuangusha?
Na venye amekula.
Sasa yani ilikuwaje akija?
Nimesikia tu upepo inanisukuma.
Inakusukuma?
Naenda tu.
Alafu
Nikajikuta chini.
Pia Ojuma.
Pia Ojuma.
Juma pia
Unaona hiyo? Wapo Ojuma? Ojuma.
Yes.
What happened?
Nimesikia tu moto ikikuja ndani yangu.
Alafu
Hata hii, hata huyu. Hata huyu.
Nani, what happened?
Nimesikia upepo tu peke yake.
Upepo tu.
Ndio baba.
Alafu wacha tu. Atokeni. Kuna wazee hapo wamekula.
Wamekula vizuri. Wamekula chakula yao vizuri.
Wameshiba. Wako wapi? Kujeni hii line ya mbele hiyo na hii ya pili kujeni.
Yes. Leta hii. Hii mtu amekula.
Kumoto.
Wameshiba vizuri.
Sema ororo.
Ororo.
Sasa?
Yes.
Dada. Sasa jana sasa jana namaanisha ile.
Ile wale walianguka.
Okay. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda safari.
Safari wapi?
Nilikuwa naenda safari town.
Town, eh?
Yes.
Sasa town upande gani?
Sio tu mahali popote. Kwani hujui town jamani?
Suseme su CBD, CBD.
CBD ama Ngara.
Ah, sema nilikuwa naenda Kimathi Street.
Nilikuwa naenda Kimathi
Sasa hapo kuna kuwa na wezi.
sana.
Si walianguka. Wapi kwingine?
River Road. River Road. River Road.
River Road, eh?
Muthurwa.
River Road. Sasa wewe ni wa River Road.
Kabisa. Hii ndio kweli. Hiyo ni kichinjio, hiyo ni kichinjio.
Hiyo ni kichinjio, eh?
River Road kali.
Ah, sasa leo sema naenda River Road kwa jina la Yesu Kristo.
Naenda River Road kwa jina la Yesu.
Prophetically.
Prophetically.
Ninapoenda kila mkora atakuja kunishika.
Ninapoenda kila mkono utakao nishika
Achomeke na anguka na aende mbali.
achomeke na anguka aende mbali.
Kupitia kwa prophetic tools nimeweka hapa ndani.
Kupitia kwa prophetic tools nimeweka hapa ndani.
Mafuta na kitambaa.
Mafuta na kitambaa.
Uko tayari kwenda safari?
Kabisa.
Unaenda kununua samaki ama nini?
Samaki.
Omena. Ah, sawa. Ah, enda sasa. Enda. Sasa enda. Enda sasa.
Yes.
Enda, enda. Enda.
Yeah.
Enda.
Oh.
Enda. Enda, enda, enda. Enda.
Wako chini.
Si unaona hiyo? Mustafa, hebu kuja nyang'anya huyu bag. Kuja. Kuja, kuja. Mustafa, nyang'anya hii bag. Nyang'anya hiyo bag. Nyang'anya.